Chama cha siasa ni kuweza kuchukua dola mahali popote, iwe dola ya serikali za mitaa au dola ya nchi nzima. Ndio maana tumeanza vyama. Sasa hii ni nafasi yao. Kama wewe mawazo yako ilikuwa ni kupata uongozi wa kuwa mwenyekiti wa mtaa, na sheria sasa huwezi ukawa hivyo mpaka umepitia chama cha siasa, basi chama cha UDP kiko pale kinakukaribisha. Hakuna malipo, hakuna rushwa. Kitumie na upate mwenyekiti, baadaye upate udiwani, baadaye upate ubunge. Ukitaka kuwa rais njoo tuzungumze, wananchi wakuchukua, utakuwa rais kwa kupitia UDP. Ndio maana tuna vyama. Sheria ni kwamba huwezi kupata uongozi bila kupitia chama cha siasa. Chama chetu kipo pale. Naomba watu na waomba wanachama wakitumie hiki chama kwa maono yao na matakwa yao ya uongozi wetu. Watu wanasema ni mobile. Leo mwanachama wako, kesho ameingia chama kingine, amefika kule kesho kutwa yuko chama kingine. Na kuna watu wengine wana kadi hata tano za vyama mbalimbali, inategemea kama akitaka kwenda huku anaonyesha kadi hii. Kwa hiyo bado hatujajenga utamaduni wa watu kuwa washabiki kabisa wa chama fulani. Kama vile ni mshabiki wa Yanga au mshabiki wa Simba au mshabiki wa Man U na nini, yuko ndani ya roho. Hiyo bado tuna kazi viongozi wa kufanya hivyo. Hujui sasa mwanachama wako ni nani. Na unajua kuna vyama vingine panapokuwa na matukio, kwa mfano kuna uchaguzi ndani ya chama, sasa nahitaji wanachama. Wanachama wale hawajalipa ada. Huyu anayegombea anaenda na kusanya makadi mengi, anawafanya nini? Anawalipia. Hajalipa mwanachama. Aliyelipa ni yule ambaye anagombea. Kwa hiyo kadi haitumiki kama ishara ya mapenzi ya chama, inatumika zaidi kama njia ya kumpa fulani kura. Bado tuna matatizo. Serikali za mitaa, kwanza kitu ambacho vyama vyote tumeshindwa, tulitaka hivi uchaguzi usimamiwe na tume ya uchaguzi. Naona hili limetushinda. Kwa hiyo utasimamiwa karibu na wateule wa chama kinachoshindana ambacho ndio chama tawala, ndio watu wake watakaotusimamia. Kwa hiyo tunaanza na mguu ambao uko shimoni tayari. Hiyo ni moja. Lakini kwa maandalizi sisi tumewahamasisha viongozi wetu wajipange na wahamasishe wanachama wetu, kwanza waombe nafasi za kuchaguliwa, na pili wapige kura inaonekana, pamoja na mapungufu ambayo yaliyopo.
KM Online TV.